Zaidi.
Hiyo ishapigwa hiyo.
Bwana, tetesi kwamba ni tetesi ni kuhusiana na Feisal Salum Feitoto. Vipi bwana, taarifa ulizonazo?
Unajua kwanza watu lazima waelewe. Feitoto ana mkataba na Azam. Feitoto ana mkataba? Aliongeza mkataba, watu wamesahau. Ali extend contract. Sijui vizuri eh? Kwa hiyo yani kuendelea ku extend contract tena Feisal Salum Feitoto Abdallah ndio kitu labda akatae. Sijui vizuri eh? Lakini alisha extend contract. Unajua Simba walikuwa wanamtaka dirisha kubwa. Azam akamwongezea mkataba mwingine. Sijui vizuri. Kilichopo sio Kagoma. Yaani bado mpaka leo hivi ninavyokuambia, mpaka leo bado Simba wanatamani kumpata Feisal Salum Feitoto Abdallah. Na sio wao. Don mwenyewe, Don ana ndoto ya kumuona Feisal Salum Feitoto Abdallah anacheza wapi? Simba Sports Club. Kwa hiyo hizo tetesi zitakuwepo, zitaendelea kuwepo mpaka pale mambo yatakapokamilika. Na Feitoto hawezi kukataa kucheza Simba. Yani Tanzania hii ndoto ya vijana wengi na watoto wengi ni kucheza timu hizo mbili, Simba na Yanga. Kacheza Yanga, kacheza Azam, amebakia kutengeneza historia Simba. Sasa kinachomfanya kwa tetesi nilizokuwa nazo, kinachomfanya sasa asiendelee kuextend contract kwenye kikosi cha Azam, anataka atafute changamoto mpya. Hebu wewe fikiria Feisal Salum Feitoto Abdallah kwa kiwango alichokuwa nacho hichi ambacho unachokiona hey, katika misimu hii aliyokuwa nayo Azam. Kwanza nimpongeze, amekuwa na consistency nzuri sana, lakini pili ameshinda majaribu tuseme. Yani watu walikuwa wanafikiria kwamba kutoka kwake Yanga angeenda Azam angehangaika, si vizuri, asingefanikiwa, lakini matarajio yamekuwa ni tofauti. Ametoka Yanga alafu kaenda Azam kauwasha moto. Sasa chukulia ule moto ndo angekuwa anauwasha akiwa Simba.
Angeimbwa sana.
Yaani wafikiria tu Chama katoka Singida, dirisha dogo tu hili, Chama Mwamba Lusaka katikisa Tanzania. Yaani Chama utafikiri hakuwahi kuondoka Simba. Uongo kweli? Sijui mna vizuri. Sasa fikiria kwa kiwango cha Feisal Salum Feitoto Abdallah alichokuwa nacho katika misimu hii ndo angekuwa nacho Simba. Kibinadamu hata yeye Feisal Salum akikaa kuna kawivu fulani hivi anakuwa nao. Angalia anavyoimbwa Allan Okello. Sijui mna vizuri. Angalia anavyoimbwa Chama. Lakini nani ambaye ana namba nzuri kati ya Allan Okello, Chama na Feisal Sufi? Feisal Salum ndo ana namba nzuri kuliko Allan Okello, kuliko Chama. Si ndio? Lakini wanaoimbwa ni Chama, Allan Okello. Kwa nini? Kwa sababu huyu Simba, huyu Yanga. Kwa hata yeye anatamani, kilichompeleka pale ni fedha. Hata kama ningekuwa mimi fedha, lakini end of the day unaangalia fedha, fedha, fedha. Kama hao huku pia wananitaka na wana fedha nyingi, kwa nini nisiende huku? Kwa mimi nakuhakikisha kitu kimoja, kazi iliyobakia kwa Simba ni kupeleka fedha wanaotaka Azam na kumnunua Feisal Salum Feitoto Abdallah. Ila swala la Feisal Salum Feitoto Abdallah kucheza Simba, yuko willing 100%. Mimi naamini hivyo.
Pengine utakuwa ni uamuzi sahihi kwake kufanya hiki ambacho anakifanya, kwa maana kule analipwa pesa ndefu sana.
Na huku sio kuja utamlipa fedha ndefu. Yaani hawezi mimi si ambacho siamini kwamba yani atoke Azam analipa fedha ndefu alafu aje Simba alipe fedha ya chini, ni uongo. Atalipwa fedha nyingi, lakini pili mileage. My brother, subiri nikwambie kitu kimoja. Fei anatoka Azam anakuja Simba, mileage.
Alafu Simba anaenda kushiriki mashindano labda ya kimataifa, alafu anawaka kwa status ya Simba kimataifa, si vizuri na nguvu yao ilivyo ya mashabiki, ni mileage kiasi gani anaipata Feisal Salum Feitoto Abdallah? Tuongee ukweli.
Swala kubwa sana.
Kwa hizi tetesi zipo, zitaendelea kuwepo mpaka pale ambapo Feisal Salum atapoenda kucheza Simba. Na Simba kweli wanamtaka, trust me, muda mrefu. Matajiri wale unaona wanahaha kama ulimi wa mbwa.
Wanamhitaji kijana.
Shida ni moja tu, hela ambayo ile price tag ambayo amewekewa Feisal Salum Feitoto Abdallah bilioni 3, ile ndio inawachanganya viongozi wa Simba. Sio kwamba hawezi kuitoa, na mimi narudiaga tena kuwaambia watu, vilabu vyetu sio kwamba vinashindwa kutoa hizo fedha B3 sijui, ila wanachowaza ni kitu gani?
B3.
Akifeli je? Sijui vizuri.
Hasara kubwa.
Sasa in business way, kama fedha wanaotoa labda bilioni 3 wangekuwa labda wakimsajili Feisal Salum, inarudishwa labda siku ya utambulisho, kuuza kwake jezi, sijui vizuri eh? Ingekuwa ni rahisi viongozi kuriski na kupeleka hizo bilioni 3 kwa Feisal Salum Feitoto Abdallah akasajiliwa wapi? Simba. Ila wanachoogopa pia, hata hizo bilioni 3 sawa unaweza ukatoa, zitarudi. Utamaduni wa Watanzania ukisema unamsajili Feisal Salum Feitoto Abdallah, wanunue jezi yake tu, labda uiweke jezi yake thamani yake iwe 100,000, thamani ya jezi ya Feisal Salum hiyo laki,
100,000.
watanunua. Labda utambulisho wa Feisal Salum Feitoto Abdallah peke yake, tuchukulie labda uwanja wa Mkapa ule unapaswa kujaa, watajaza kama ilivyokuwa labda wakati Neymar anasajiliwa pale FC Barcelona, labda Cristiano Ronaldo anasajiliwa kwenye kikosi cha Real Madrid, Kylian Mbappe. Umeona Kylian Mbappe wakati anasajiliwa Real Madrid, umeona uwanja ulivyojaa vile, ama Cristiano Ronaldo. Ndicho anachokifanya Don Perez, Florentino Perez. Wanamsajili mchezaji mkubwa kwa fedha nyingi, siku ambapo anapomtambulisha jezi yake nini inauzwa. Sasa ni riski kutoa bilioni 3 ikiwa hujui zinarudi vipi. Bahati mbaya unaweza ukashangaa unamsajili mchezaji afu akaja kuwa flop. Kwa hiyo hata kumuuza sokoni inaweza ikawa ni ngumu. Au inaweza ikawa labda wanafikiria kwamba labda Feisal Salum hapa ndo anamaliza, ndio yupo kwenye kilele chake cha ubora. Simula vizuri? Ina maana ukijaribu tu kumnunua kwa hiyo bei imekula kwako, kimekulamba.
Imekuwa.
Umeona vizuri? Lakini sio kitu kibaya kama hiyo fedha inaweza ikarudi. Kama hiyo fedha inaweza ikarudi, trust me my brother, ni bonge moja la biashara, kwa sababu kwanza unatengeneza historia. Simba inakuwa ndio klabu ya kwanza kununua mchezaji tena wa Kitanzania labda kwa bilioni 3. Historia inatengenezwa.
Historia kubwa sana.
Simba waweka rekodi ya kununua mchezaji wa Kitanzania kwa bilioni 3. Records hizo zinawekwa kwa sababu haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Lakini pili, Simba waweka rekodi ya Tanzania kwa kuuza jezi ya Feisal Salum Feitoto Abdallah peke yake bilioni 4, pamoja labda na viingilio kwenye utambulisho wake. Si umeelewa vizuri? Hiyo ingewezekana. Lakini wanaogopa hivyo, na sio kwamba matajiri hawawezi kutoa hizo pesa, wanaweza. Na ndio maana unaona matajiri wanahangaika kushusha shusha bei angalau basi ishuke, basi jamani ishuke, lakini ni ngumu.
Lakini ukiwaangalia Simba wana uhitaji wa Feisal Salum kwa maana.
Vibaya kaka, hakuna klabu hapa Tanzania isomhitaji Feisal Salum Feitoto Abdallah.
Sasa Feitoto anakupa goals 10, sijui 13, 12, assist sijui 8. Kaka, kuna timu hapa inaacha kumhitaji kweli mchezaji wa namna hiyo kaka. Hebu kaka tuongee ukweli kaka.
Ngumu sana.
Feitoto hakuna klabu yoyote isotamani kuwa naye. Trust me. Wengine wakisema kwamba hawatamani ni wivu tu.
Ni wivu.
Ni wivu tu na kwa sababu labda wamemkosa.
Sawa, bwana Kabwe, tunarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Yes.
Young Africans anakwenda Kigoma kule dhidi ya Mashujaa, lakini mnyama atakuwa hapa jijini Dar es Salaam. Umemshuhudia Julio, kocha wa Mashujaa, alivyozungumza. Unaitafsiri vipi kauli yake kuelekea kwa Young Africans hasa mchezo huu wa dakika za jioni?
Julio mikwara. Mikwara tu. Mikwara tu.
Mikwara. Unadhani hawezi kumzuia Young Africans?
Yeah. Mashujaa.
Mashujaa kumzuia Young Africans?
Ni football. Hatuwezi kukataa. Si vizuri? Ni football. Inaweza ikatokea. Sababu hatukutarajia hata Dodoma Jiji kama wanaweza kumfunga nani? Young Africans. Wewe ulitegemea?
Hapana.
Ilitokea?
Ikatokea.
Kwa hiyo inawezekana Julio akafanya kama masiara, akaongea kama masiara, lakini ikaja kweli ikafanya nini? Ikatokea. Inawezekana. That is football.
Yeah.
Usimkatie mtu tamaa. Lakini kweli ni kwamba Young Africans ni bora maradufu kuliko Mashujaa. Na kibaya zaidi Mashujaa sikumbuki ni lini waliwahi kumzuia Young Africans. Simula vizuri. Mara ya mwisho kama sijakosea Yanga alimpa 5 Mashujaa kwenye uwanja wake wa pale pale Lake Tanganyika. 5-0. Simula vizuri. Sasa Julio kwa sababu ni kawaida yake kuongea, mwache atupe maneno. Simula vizuri.
Ni kama akachokoza nyuki hivi.
Mwache atupe maneno. Yanga wanaweza kumshughulikia kisawasawa. Alafu mwisho wa siku nyinyi waandishi wa habari mkienda kumuhoji akaanza kuwajibu ovyo.
Kwa mkali.
Simula vizuri. Utamshughulikia kisawasawa. Lakini sio kwamba haiwezekani. That is football. Na Julio mimi nampenda kwa sababu anaongea sana na football inahitaji udambwi wa maneno pia. Yes. Mimi sina imani kama wanaweza wakawastopisha Yanga, ila inawezekana kutokea.
Inawezekana.
Yes.
Bana, mechi kwa mechi zilizobaki bwana Kabwe, unaizungumziaje ligi kuu ya Tanzania bara? Kila timu sasa zile ambazo zinatarajia kushuka zinapambana. Title contendant itakuwa ni ngumu kiasi gani dakika hizi?
Ubingwa ulipofika hapa ni mgumu. Yaani ndio utamu wa ligi unauona hapa. Wewe mwenyewe uone raha kuona kwamba kuna mbio fulani hivi zinakimbizwa hapa kati ya Yanga na Simba. Uone kuna raha. Uone kama kuna utamu kuliko timu inazidiwa sijui alama 8 watu wanashinda easy tu rahisi, yani ladha ya mpira hakuna.
Lakini kwa sasa unaiona radha kweli.
Yes. Tena kwenye hizi mechi 5 bodi ya ligi TFF inabidi waweke macho kweli kweli wanaoshuka daraja huku kuepuka upangaji wa matokeo waweke, kwa sababu huku mwishoni huku ndio kuna vita kweli kweli. Hapa katikati kuna vita, waendelee kuweka kutoa macho kabisa hapa katikati ili tusimpate bingwa goigoi. Sio vizuri. Na huku mwishoni panakuwa pameshika kweli kweli, pia waweke macho zaidi, kwa sababu huku mwishoni naona kabisa kuna baadhi ya timu inawezekana zikapata favor za marefa, haswa marefa. Marefa tuwe nao makini sana. Sio vizuri. Wanaziua sana hizi timu zenye level ya kati. Yaani kama wao hawastahili kabisa kushinda. Tena hasa wanapokutana na hizi timu kubwa, wanapaswa kuwa makini mno. Lakini marefa pia ndio anachangia kwa kiasi kikubwa pia hata hizi timu zenye level ya kati huku chini ziweze kushuka daraja, kwa sababu kuna baadhi ya matukio wanastahili kupewa haki, hawapewi haki. Sio vizuri, waangaliwe sana marefa kwa jicho la tatu. Lakini itakuwa ni ratiba ngumu sana yani. Ratiba ngumu sana yani, tunaweza tukashuhudia vituko, na mimi nakuhakikishia Ngwale, watu wanasema tutakuwa busy na World Cup. Trust me my brother. Inawezekana ligi kuu Tanzania bara huku mwishoni huku yakaenda kutokea maajabu, alafu watu wakawa wako busy na ligi kuu kuliko hata kombe la dunia. Niamini mimi nakwambia.
Watu watakuwa busy sana.
Kaka, unaweza ukashangaa linatibuka, yani inaweza ikatibuka kitu hapa. Ukashangaa watu mawazo yamehama kwenye kombe la dunia Watu wapo kwenye ligi kuu. Ukashangaa mpaka watu wamesusia ligi. Tupo hapa.
Tupo hapa. Sawa bwana, tumalize na mchezo wa kwanza kombe la dunia. Kesho bwana, kinaumana
Mexico na Afrika Kusini. Hii sio mechi ya kukosa. Mimi nimeshaweka wazi kabisa kwamba nitakuwa na support timu za Afrika, lakini na timu zangu mbili. Ureno na England ni timu ambazo huwa na support always.
Ureno na England.
Ureno na England. Japo kuna timu nyingi tu nazikubali uwezo wa Argentina, sijui labda timu kama Ufaransa, umeona hawa wanatisha Ufaransa, sio vizuri. Ya kuna timu nazikubali kiukweli. Lakini timu za Afrika kwa kiasi kikubwa nazisupport. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano kama kesho Afrika Kusini wanafungua mechi ya kombe la dunia dhidi ya Mexico. Kwanza ni mechi ya kihistoria. Watu kama walikuwa wafahamu tarehe ambayo ni ufunguzi wa mashindano ya World Cup 2026 tarehe 11 ndio ilikuwa tarehe ya ufunguzi wa kombe la dunia 2010 pale Afrika Kusini. Na mechi iliyokutanisha Mexico na Afrika Kusini 2010.
2010.
2026 tena tarehe 11 ni Mexico na Afrika Kusini, lakini safari hii ni kwenye ardhi ya Mexico.
Ya Mexico.
Hiyo historia ya kwanza. Ile mechi itamatika kwa sare goli 1-1, goli la Chicharito kichwa namna hiyo na Siphiwe Tshabalala. Hii mechi sijui itaishaje, lakini ukiniambia kuhusiana na mradi wa Afrika Kusini umepevuka kwa kiasi gani, nitakwambia kwa kiasi kikubwa sana. Chini ya Hugo Broos ni mradi ambao umekomaa sasa. Tunahitaji kwenda kuwaona Afrika Kusini wakienda kushindana kweli. Sibula vizuri. Tangia 2010 wanakuja kufuzu 2016. Miaka 16 kupita. Wale vijana ambao walikuwa wamewaandaa tangia 2010 hapa katikati, vijana wengine ambao walichukuliwa nini, ndio hawa tunaona kina Teboho Mokoena, tunaona kina Grant Kekana, Ronwen Williams golikipa, Aubrey Modiba, sibula vizuri eh? Yes, tunaona wakina Relebohile Mofokeng, sijui melewa vizuri eh? Lakini kama haitoshi wakina Evidence Makgopa, hawa tunawaona ndio kizazi ambacho kimekomana, unaona kina uwezo wa kupambana kwenye mikiki mikiki ya aina yoyote, yani iwe kukutana na wachezaji ambao wamecheza katika level kubwa ya Ulaya ama level yoyote ile. Wachezaji wa Afrika Kusini wametengenezwa na wamepikwa kweli kweli. Wanaenda kukutana na Mexico ambaye ni mwenyeji. Mexico ambao ukiwaangalia hivi sasa wako wakina Edson Alvarez wapo pale, wakina Raul Jimenez, sio vizuri, wapo pale kama wachezaji masinia, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, sio vizuri. Still unaweza ukawapa advantage Mexico kwa sababu ya uwenyeji wao na historia yao ya kuwa wabishi sana kwenye mashindano ya World Cup. Lakini bado huwezi kuwachukulia poa Afrika Kusini licha ya kwamba wamekuwa na kusuasua kwenye maandalizi yao, hawajawa vizuri sana. Wameenda wakiwa wamechelewa, hawajacheza mechi nyingi sana za kirafiki kidogo kwa ajili ya kujiandaa. Lakini trust me my brother, mechi ya kesho tunaweza tukashuhudia maajabu kutokana na mpira ulivyobadilika hivi sasa. Mpira wa sasa unachezwa zaidi kimbinu, na Afrika tumebarikiwa hivi sasa kuwa na wachezaji wengi ambao wamekuwa na uelewa mkubwa sana wa kimbinu. Ukiangalia wale Afrika Kusini wanauvaa Mamelodi Sundowns kwa sababu wachezaji wengi wanatoka kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Simula vizuri eh? Labda kwenye eneo labda la beki wakati inawezekana kaanza bwana mdogo Mbekezeli Mbokazi ambaye alisajiliwa kwenda Marekani akitokea Orlando Pirates. Simula vizuri eh? Ya labda anaweza akaanza hivyo, labda akaanza na beki mmoja labda kutoka Mamelodi Sundowns labda. Simula vizuri. Yes. Lakini kiuhalisia ukiangalia wote wakina Aubrey Modiba, sijui wakina Khuliso Mudau, unakuja labda kwenye eneo la mawinga labda unakutana labda na bwana mdogo Relebohile Mofokeng kutoka Nandi, kutoka Orlando Pirates, Moremi kutoka Orlando Pirates.
Ni mchanganyiko wa Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns kwa kiasi kikubwa sana. Lakini trust me, ni moja kati ya timu strong sana ambayo imepikwa na ikapikika tena kwenye misingi mizuri ya soka. Mexico ni wenyeji, wana advantage hiyo ya home advantage, lakini trust me my brother, Afrika Kusini wanaweza kesho wakaishangaza dunia.